Tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imewahakikishia wenyeji na wagombea viti mbalimbali katika kaunti ya Garissa kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Mratibu wa tume hiyo katika kaunti ya Garissa, Abdulwahab Hussein, amesema zoezi la kuwasajili makarani watakaotumika wakati wa uchaguzi huo utafanyika kwa njia ya uwazi na kutaka wanasiasa wasiingilie kati majukumu ya tume. Akizungumza baada ya mkutano uliowaleta pamoja wadau wote wa uchaguzi, Hussein alisema kuna baadhi ya maafisa wa serikali ambao hawakujiuzulu kwa muda unaofaa wakati walikuwa wangali wanapokea mishahara ilhali wamejitosa kwenye siasa na kutaka tume ya maadili na ufisadi EACC kuwachunguza.
Wakati tutafanya ile kazi ya shortlisting, tutabandika hizo majina. Tukichukua ile final list pia tutabandika. Kwa hivyo tunaomba wananchi wale wenye information ya kujua kwamba baadhi yao ni watu ambao ni partisan, ni watu ambao wako katika kampeni ya watu fulani, watupatie information kwa returning officers, ili wale watu tukipata evidence waweze kuwekwa kando, tuwapate watu ambao watakuwa ni waadilifu kwa ile kazi.
Kwa wale ambao wanafanya kampeni, tumeeleza kwamba lazima wafuate sheria na tuko na sheria mbalimbali ambao hao wenyewe wanajua. Kwa hivyo kuna ile code of conduct ambaye wamesign pamoja na IEBC. Tutakuwa na kikao pamoja na hawa ili waweze kuelimishwa na waweze kueleza zaidi. Lakini ya mwisho ile tumeweza kuelewana ni kwamba National Police Service, County Police Commander pamoja na officers wake watahakikisha kwamba sheria imekuwa enforced.
Tunauliza watu ya Garissa, watu ya Kenya, election ina siku zake. Maisha itaendelea kama kawaida. Tupige kura kwa amani. Mungu hakufanya makosa kwa kutuweka pamoja hii nchi inaitwa Kenya.
Si tutatoa makanisa yetu wakati kutakuwa civic education, mambo ya jinsi watu kupiga kura. Tutatoa makanisa yetu wakuje na hiyo na makaratasi ya kuonyesha watu, tutawapatia kufanya civic education katika makanisa na pia katika serikali.